Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Bana, karibu kwenye trending story. By the time around tunazungumzia sports. Zipo story nyingi ambazo zipo kwenye michezo for this time around na kila mtu anatamani kuzijua, lakini pia kama ni mdau mkubwa sana wa michezo, najua unafahamu kama leo ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League inamalizika kwa michezo mingi ambayo itachezwa kwa wakati mmoja saa 10 mnyama tuko uwanjani, lakini pia mabingwa wapya wa michuano hiyo pia watakuwa uwanjani wakati huu wakisubiria mchezo wao wa mwisho wa kombe la FA ambao ni fainali pale Arusha. Lakini pia timu ambazo zitashuka daraja of course leo itajulikana. Wakati huo Mbeya Kwanza wao wameshatangulia tayari kwenda ligi daraja la kwanza huko ambako msimu ujao watahudumu huko, lakini bado timu mbili ambazo inabidi ziende huko na wale wengine ambao wataenda kucheza playoff. Lakini timu ambazo zinapanda ligi kuu tayari tushajua, ndugu zetu wa kutokea Singida Big Star wameshawasili, of course Lipuli wameshawasili pia ligi kuu, lakini Ihefu pia wameshawasili. Bado timu mbili au timu moja ambayo itaenda kucheza playoff ili kupatikana mtu ambaye timu ambayo itabaki ligi kuu na timu ambayo itashuka daraja. So, inaendelea of course pale Msimbazi, kumbuka walishamuondoa kocha wao ambaye alikuwa na hudumu hapo kutokea nchi ya Hispania siku zilizopita nyuma, na kikosi chao kikiwa na kocha wa muda ambaye ni Selemani Matola ambaye alikuwepo hapo kwa muda mrefu zaidi. Historia kidogo ya Selemani Matola, kama mlikuwa mfahamu, alikuwa mchezaji wa Msimbazi miaka mingi huko nyuma, akaenda South Africa pale Sundown ambapo Masmon Mane yeye ndo alimsajili miaka hiyo, akacheza kabla hajarejea nchini kwenye kikosi cha Msimbazi, lakini pia akajiunga nao akiwa anafundisha timu ya vijana akafanya vizuri, baadaye akaenda kuhudumu pale Iringa kwenye klabu ya Lipuli ambapo hapo Simba alimsajili tena kumrudisha kuwa kocha msaidizi ambaye sasa hivi ndo anahudumu akiwa kama kocha wa muda wa kikosi hicho. Sasa kulikuwa na harakati za kumtafuta kocha ambaye atakuwa atashika mikoba ya wanamsimbazi hao kwa mwaka ujao, lakini pia kocha wa zamani ambaye alikuwa anafundisha vilabu vya Gent, lakini pia Porto, Ode, yeye alitajwa kuwa ni miongoni mwa makocha ambao wanahitaji kibarua kuifundisha Simba. Sasa kuna wale ambao ni watabiri wenyewe wanajiita hivyo au wale wazee watetezi kwamba inawezekana kawa huyu, inawezekana kawa huyu, inawezekana kawa huyu. Jana bwana, kikosi cha Simba kilimtangaza kocha ambaye atahudumu kwa mwaka mmoja kwenye kikosi cha Kananda hao, of course kutokea mitaa ya Msimbazi, ambaye anaitwa Zoran Manojlovic, of course nalia wa Serbia huyu ambaye ana miaka 59, ambaye pia amekuwa na rekodi kadhaa kunako soka la bara la Afrika kwa sababu alisha kufundisha kwenye klabu ya Wydad Casablanca, of course Primeiro de Agosto ya Angola ambao wao waliofikisha nusu fainali. Yuko na rekodi zake kadhaa ambazo ameshazitengeneza. Of course katika michezo 26 ambayo alifundisha timu hizo, ushindi ni michezo 12, of course sare zilikuwa 10 pamoja na vipigo 4, lakini pia yuko na rekodi za mafanikio yake ambayo ye kama yeye kwenye ligi kuu ya Angola of course ulikuwa ubingwa wa mwaka 2014 ambapo ilikuwa ni kombe pekee la ligi katika historia ya klabu hiyo, lakini pia 2019 pia kwenye Primeiro de Agosto, lakini pia kwenye Angola Super Cup 2014 pia alishinda. Algeria alishinda 2021 akiwa na CR Belouizdad, of course akiwa na Al Ahly. Berkane alishinda Berkane Cup, ilikuwa ni mwaka 2003. Muda mrefu kidogo alianza kucheza, of course kufundisha hizi timu za huku, lakini pia yeye alifika nusu fainali ya Primeiro 2018 akiwa na Primeiro kwenye ligi ya mabingwa, lakini pia alifika robo fainali akiwa na Wydad Casablanca mwaka 2021. 2020 of course alishia hatua ya makundi. Ni mtu ambaye amesaini mkataba wa mwaka mmoja. Rekodi za Simba pamoja na zile ni kama zinaendana hivi. Simba kwa miaka 5 of course wamefukuza makocha watano, lakini pia Zoran yeye kwa miaka 5 amefundisha klabu 5. So ni rekodi ambazo zinaendana endana. Hatujui nani ambaye ataanza safari hii kumtimua mwenzake au nani ambaye atampa mafanikio mwenzake. Ni kama watu ambao wanaendana au klabu na kocha wote waendana. Huyu ana mtindo wa kufukuza makocha, huyu ana mtindo wa kuziama timu kwa muda mfupi au vibana. Lakini pia acha nikwambie tu kwamba moja sio nyingine ambayo inakiki sana sasa hivi.
ni pamoja na kiungo bisho sana kutokea timu ya taifa ya Tanzania ambaye anaitwa Novatus Dismas ambaye sasa hivi amesajiliwa na klabu ya ligi kuu ya Ubelgiji ambayo inaitwa World Again. Of course tunampa hongera sana. Lakini pia wakati huo huo Simba wao walikamilisha dili la Mose Phiri kusajiliwa pale, lakini pia mpaka sasa hivi wanakuambia kwenye mazungumzo na Manzoki, wakati klabu ya Kagera Sugar, Ihefu na Mbeya City zote zinamtaja kumfukuzia kiungo mahiri wa Coastal Union ambaye anaitwa Abano Mtenje. Nani ambaye ataibuka kuwa kinara wa kumpata nyota huyo hatujui, lakini pia klabu ya Yanga wanakuambia siku zijazo au wiki ijayo wataanza kushusha sajili zao. Nani ni nani atatua Jangwani? Of course nitakufuatilia. Lakini pia Yanga baada ya kushinda ubingwa, unajua Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA aliwapongeza. Infantino amesema ubingwa huu ni juhudi za timu nzima kwa kujitolea. Of course hiyo ni story ambazo zinapatikana kwenye michezo, lakini miongoni mwa michezo ambayo leo itachezwa, acha nikwambie tu michezo ni mingi sana, lakini before tuende stories za mbele, michezo ya leo kwenye NBC Premier League ambayo itakuwa ni ya mwisho. Simba wao wako pale mkoani Songea. Of course michezo itachezwa saa 10, Kagera Sugar na Polisi Tanzania. Of course Coastal Union wako na Geita Gold, lakini pia Dodoma Jiji wako na KMC, Ruvu Shooting wako na Tanzania Prison, Mbeya City na Namungo, Mbeya Kwanza na Simba Sport Club, Azam na Biashara United, Yanga African wako na Mtibwa. Wewe kama ungependa kuangalia mchezo gani? Binafsi mimi ningependa kuangalia mchezo kati ya Ruvu Shooting pamoja na Tanzania Prison. Nani ambaye atashuka daraja? Sijui. Ukiangalia tambo za Masau Bwire anakuambia wao kazi yao ni kumshusha mtu daraja, kwa sababu walishamshusha tayari Mbeya Kwanza, lakini wanakutana timu nyingine inatokea huko huko mkoani Mbeya ambayo inaitwa Tanzania Prison. Kwa bahati nzuri tu ni kwamba michezo yote 8 itaonyeshwa kunako TV ya Azam. So inabidi ujue hapa sinema zetu wao wataonyesha mchezo kati ya Kagera Sugar pamoja na Tanzania Prison. Coastal Union utaonyesha kwenye ZBC2 pamoja na Geita Gold. Dodoma Jiji Azam Extra wakiwa na KMC, Ruvu Shooting UTV na Tanzania Prison, lakini pia Mbeya City wao na Namungo wataonyesha kwenye TV1, Mbeya Kwanza na Simba kwenye Azam 2, Azam pamoja na Biashara of course kwenye Azam Sports 3, lakini pia Yanga African pamoja na Mtibwa Sugar wao wataonyesha kwenye Azam 1. Hii ni michezo yote ambayo Azam ataionyesha kwa siku ya leo. So kama ulikuwa kufahamu hilo, basi acha tukujuze tu kwamba kinachoendelea ni hicho. Lakini barani Europa bana, barani Europa kuna michezo mingi ambayo itaanza. Timu nyingi zinarejea sasa hivi kwenye pre-season, lakini Manchester United wao wamekuwa kwanza kabisa kurejea, ambao wao pia wameanza mazoezi pamoja na kocha wao mpya ambaye ametokea kule Uholanzi. Tunasubiria kipi ambacho kinatokea msimu unaokuja, lakini winga Gabriel Sila of course ambaye anachezea kwa mkopo Jesora akitokea Raja Casablanca anahusisha kwenda na klabu ya hapa nyumbani, haitaji jina, lakini kabla ya kujiunga na Raja alikuwa akicheza Training iliyoko, alikuwa ametokea Pape Ousmane Sakho. Sijui atatua Msimbazi au Jangwani, hatufahamu. Tuendelee kula mtoli tu tujue kipi ambacho kitatokea kwa kipindi hichi, lakini pia makocha wengi duniani sasa hivi wanahaha kujua nani asajiliwe kwenda wapi na je itakuwa tayari. Lakini klabu ya Manchester United wao wanahusika pia kumsajili mchezaji ambaye anaitwa Malacia na wakala wake wanakuambia kwa jini Manchester kwa ajili ya kukutana na kukamilisha dili hilo. Mchezaji anachezea Feyenoord na pesa yake ambayo inatakiwa isajiliwe ni pay kiasi cha shilingi euro milioni 15 kumtoa hapo alipo na kumpeleka kwenye jiji la Manchester. Lakini Chelsea wao wanakuambia dili la Rafinha Mbrazili huyu linaelekea kukamilika sasa hivi. Awali Rafinha alikuwa anaonekana kabisa yeye anaweza kavaa uzi ule pale Arsenal, lakini for this time around inaonekana Chelsea wameingia katikati na tayari mchezaji anaonekana kuelekea huko baada ya kuona tu lile dili la Raheem Sterling kuonekana kusuasua sana, lakini Gabriel Jesus yeye tayari ametua viunga vya London au vipi, akikamilisha dili lake la kwenda kujiunga na klabu ya Arsenal the Gunners, na tayari kuna vitu vingine vingi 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 vinaendelea huko, lakini kumbuka sasa Phillips yeye tayari kashatua Manchester City, so ina maana kila mtu anajiandaa kila ambacho anahisi kitakuwa bora zaidi msimu unao. De Jong yeye bado anataka kujiunga na klabu ya Manchester United, lakini ye mwenyewe anakuambia hataki kujiunga na klabu hiyo. Klabu iko tayari kumuuza na wao walikuwa wanataka mlinzi wa kati wa Manchester United of course, ambaye pia ni nahodha ajumuishe kwenye dili hilo la De Jong pamoja na pesa taslim shilingi euro milioni 80 ambazo Barcelona wao wanazitaka pamoja na Harry Maguire, kitu ambacho Manchester United wanakuambia hakiwezekani, otherwise watoe 80 tu ndiyo ambayo inatosha kumuondoa De Jong kutoka Barcelona kwenda Manchester United. Inasema Tanzania of course, stories za sport ambazo zimetokea kwa siku ya leo. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.